Naam, bila shaka ni mandhari ya kuvutia yatakayokuwa yanakukaribisha punde tu utakapokuwa katika pitapita zako hapa kaunti ya Nairobi, mtaa wa Mathare Kaskazini.
Na basi tunaye mwenyeji wetu hii leo, na tungeweza kujua tuweze kusemezana moja mbili ili tuweze kujua ni biashara gani hii ambayo ameweza kuikuza na kuiendeleza hapa jijini Nairobi. Kwanza kabisa tungeweza kufahamu jina lako ni nani?
Malili.
Oh, kupanda mche tumeona kwamba ni jambo la kuzingatia na pia tunazingatia mazingira. Na miche hii huwa unanunua ile tunasema mbegu au ni namna gani ambayo unapanda?
Kuna wale watu wanapita nazo huko kwa barabara, wanga wanatuuzia.
Wanawauzia. So kulingana na biashara yako, kuna aina nyingi za miche hapa ambazo unapanda. Kuna je, pesa ambazo unatoza watu ambao wanakuja kununua ni pesa ngapi?
Na kama hizo unaona hapo hizo za yellow, hizo tunaanza na 30.
30.
Sasa kwa moja ni 30. Kuna kayaba moja ni hiyo kikuja moja ni 50, na kuna miti zingine hapo Algeria soft tunaanzanga na 400, 500. Itategemea, unajua siku hizi uchumi imerudi chini. Sasa itategemea vile tutaelewana na wewe ndivyo nitakuuzia.
Kwa hivyo ni kuelewana, maelewano yenu na Vizuri.
Na customer.
Sasa unapoangazia tupo katika msimu wa mvua na jinsi ambavyo, je, wakati wa kunyunyizia maji huwa unatoa wapi wakati mkavu?
Maji kuna wakati wengine hizi shimo yetu tumechimba, maji kutoka chini, na kuna shimo zingine zinakaukanga na zingine wanga zinabakia na maji.
Oh.
Sasa hiyo ndio tunatumia, lakini haitoshangi. Sasa itabidi tupeanenge kidogo kidogo ili isipotee kabisa. Ngojea mvua.
Oh, kuna vidimbwi ambavyo mmechimba?
Kuna kama hiyo iko hapo, alafu tuko na ingine hapo mbele.
Oh, kama hizi hapa hivi. So hazitoi maji ya kutosha. Kwa hivyo wakati unaponyunyuzia maji, je, unanyunyuzia kila siku, asubuhi, mchana, jioni au ni kwa muda tu?
Tunanyunyizia kila siku, sana sana na asubuhi, nikichelewa asubuhi ninyunyuzie jioni.
Oh, jioni. Na mchanga, je, mchanga ni nzuri au ina tashwishi fulani?
Mchanga lazima tuweke mbolea.
Mbolea.
Sasa wanga tunanunua mbolea hii ya ng'ombe ama ya mbuzi, alafu tunaongeza na urea. Unajua kila kitu yote ukitaka kiwe kizuri mpaka uweke mbolea.
So unapozungumzia mbolea, so inakubidi uweze kwenda kununua kutoka kwenye duka ili uweze kuja, ama unatumia kuna zile mbolea za kuku, kuna zile yani zile za mifugo au kuna zingine ambazo zinahitajika zile za organic?
Na zile unaona pale hapo mbele hapo, kuna ingine tumeanza kuweka hapo kama hiyo iko hapo, na kuna ingine tunaenda kununua kwa duka, na kuna ingine ile wenyewe wanaenda itisha mahali mang'ombe, watu wamefuga ng'ombe wanatuletea saa zingine na lori.
Naam. Unapozungumzia hiyo kwanza kuleta, je, unaona kama ni changamoto kwako binafsi ama ni kwa urahisi, unaipata kwa urahisi?
Hiyo kupata hiyo mbolea, unajua sasa hiyo mbolea ya kukuja na lori saa zingine tunatoanga huko Kajiado.
Oh, Kajiado.
Kuna wale hiyo ndio kazi yao nao, hiyo ndio wamechukua, wanatembea wakiuliza unataka lori ama unataka nusu. Alafu kuna ingine hao watu wa Jamaika wanaweza wanatusaidianga nayo, wanakuja alafu wanatuletea, sasa tunajisaidia nayo.
Na unaposema katika wale ambao wanakuja kununua miche zako, ni wangapi tuseme kwa siku hivi? Je, unapata manufaa zaidi?
Unajua kama hii barabara ya Thika Road haina biashara, inaweza kaa hata mwezi hata miezi 2, lakini ile side nilikuwa ile ya Kiambu Road ilikuwa na biashara.
Haina biashara. Ulikuwa katika eneo lingine?
Ilikuwa eneo lingine, lakini sasa wakasema wanataka kutengeneza barabara ili tutafute mahali tunaweza kuwa.
Hapa panaendelea vizuri.
Hapo sasa ndio nikupanda panda, lakini customer kupata ni ngumu, hiyo ndio changamoto.
Basi tuweza kutembezwa moja kwa moja katika bustani hili dogo ambalo Juliet ameweza kutuandalia siku hii ya leo. Je, Juliet, unaweza kutufafanulia ya Lilian, unaweza kutufafanulia hizi ni mimea zipi au ni
Lilian. Hizi mimea zinaitwa golden.
ya golden kama hii ni gold?
Golden ya yellow. Alafu hii inatumika kupandwa kwa fence.
Thanks.
Ukitaka fence alafu unanunua hizi.
Na kuna hii nimeona hapa.
Okay, hii nao ni nursery. Hizi maua tumepanda hapa hivi zinaitwa Seveti. Hizo kuna type mbili hapa hivi. Hii ni mwarobaini, hii ni theveti.
Oh, mwarobaini.
Hii ni nursery ndio maana unaona ziko mingi hivi.
Alafu sasa ikiwa imeshakomaa mnaitoa hapa hivi.
Tuna transplant.
Oh.
Kuna variety. Hizi nazo zinaitwa Duranta. Hizi pia ni za fence. Unaweza weka hedge hivi, alafu una fence size yake. Na hizi nazo ni miti za shade. Maua, tuko na miti pia herbal kama hizi ni rosemary.
Rosemary.
Rosemary. Oh, hii ndo rosemary.
Ile unaikaga kwa chai ile.
Hii ndio
Yeah.
Unaona?
ile tunaita kabandas.
Agapanda.
Hii ndefu hii.
Hiyo ni agapanda.
Wanga inatoa maua ya white.
Na sasa mtu akitaka kununua kama hii inatoka ngapi rosemary?
Hiyo tunafanyaga na 150.
150.
Hiyo package moja. Pia bei inalingana na aina. Kama zile Duranta hizo ni 50 bob. Hizi matype hizi za maua za plastic tuseme labda ground hivi, hizo tunafanyaga na 150 pia.
Na landscape tunafanya hii kayapo.
Hii ni kayaba ile ya fencing. Alafu sasa hizi ni hizo ni type tu hizo za magolden kama zile sasa. Alafu sasa hii ndio working area yetu hapa.
So hapa ndo working.
Hapa ndio working area. Hapa ndio tunaunda hizo vitu. Tuna mix mchanga na mbolea.
Oh, mbolea.
Mbolea ndio hii hapa, compost.
Oh, hii ni compost, ile tunaita compost. Oh.
Sasa hiyo ikishaiva hiyo ndio tuna mix na mchanga hapa, tunaweka kwa bags. Alafu sasa ndio tunapandia.
So hapa hivi ndo mnaanzia, hapa hivi mnapanda. Oh.
Sasa kama hii nimepanda saa hii.
Alafu kunyunyuzia maji kiwango.
Tunakuanga na vibuyu zile za kichungi.
Oh.
Sasa kama hiyo hapo, ukikuja na vibuyu tatu zimetosha. Zimeshashika maji.
Sasa tuweza kuona kwamba ni kazi nzuri ambayo wanaweza kufanya, na tungeweza kujumuika nao ili tuweze kujua ni bidii gani ambayo wanaweza kutumia hapa hivi, na tungeweza kuingia katika kazi ya hii.
Mbolea
So hii imechanganywa,
imechanganywa.
so nitaijaza.
Utaijaza. Na uhakikishe imejaa vizuri. Ili ukimwaga maji isirudi chini.
Na hizi karatasi ni za kiwango kimoja size.
Hii hapana, wanga iko tofauti.
Tofauti tofauti. Na nimeona umezitoboa toboa hapa hivi.
Ili ukimwaga maji, maji isikae ndani. Ikikaa ndani zile vitu tunapanda zitakuwa yellow. Sasa inatakana ipite ndio tena ikauke ndio tuweke ingine.
Yeah. Hii kazi ni kujituma.
Hii.
Ama
Hii hata hii sisi tunawekanga hata 1,000 kwa siku.
Kumbe ni kazi.
Hiyo ni kazi, tunawekanga 1,000 kwa siku. Na ukizoea ni mzuri sana. Na ukizoea na ukuwe na mahali mzuri, mahali kuna customer, hata ungeshinda ule mtu ameandikwa ofisi.
Yeah.
Kwa ajili ule mtu ameandikwa ofisi anangojea mwisho wa mwezi. Na sasa unaona kama hiyo kayaba siko karibu hapo 1,000. Hebu pige hesabu kama mtu anaweza kuja kubeba hizo 1,000 sahi na 50-50. Ni pesa mzuri.
Napata kazi, pesa nzuri.
Lakini ukiniangalia unaona nimeparara sana, unasema hey, na huyu mama anafanya kazi gani? Lakini ziko. Ama
Ndio hivyo.
kama wakati nilikuwa huko Kiambu, wengi wamenunua magari. Mtu anatoka huko anatoa suti yake anaweka kwa gari, anavaa nguo kama hii yangu, anakaa chini, anaanza kuweka akimaliza anaoga, anapaka mafuta, anaingia kwa gari, unaipanga. Unajua kuna vile zinapangwa tena, si ati zinapangwa tu. Sasa kishaleta hapa sasa, unafanya hivi, unaona hivi sasa, unaangalisha hii kona, unaona hii mstari, iangalie hivi. Sasa hii tena iangalie hivi. Sasa hii ukitaka kuhesabu, unaona zimelingana, hakuna ile iko. Sasa unaweza hesabu hivi tena uhesabu hivi, unapata hesabu.
Oh, acha nijaribu pia mimi. Umesema unaipiga namna hivi.
Uangalie mstari kwanza, hii iko hapa sasa, weka kwa hii sasa, uhakikishe imelingana.
Oh.
Tena uhakikishe imelingana. Sasa ukipata, ukitaka kuhesabu, hesabu iko sawa. Hata uwe utahesabu hivi, alafu hesabu hivi, alafu hesabu, unakuta ni makaratasi ngapi iko hapo.
Oh, so hapa hivi unaweza uhesabu bila shida. Upige. Hii ni tunaona umefunga funga na karatasi hapa hivi. Hii ni nayo ni mbinu gani hii?
Okay, tuseme hii miti inanga mbegu, unaona?
Oh, haina mbegu.
Hainanga mbegu, na inaweza kaa miaka mingi kabla iwaitoa maua. So na mbegu zake pia hata kama itawaitoa hazimeangi. So tunafanyanga hii process inaitwa marketing. Kuna vile tunakata, yeah.
Makoti.
Tunakata kama inch 1 hivi ring, tunatoa hiyo ngozi, alafu tunafunga na soda. Sasa kitu baada ya miezi 2 hivi inafaa itoe mizizi. Hata ukiangalia vizuri utaona iko na roots hapo hivi.
So mnatumia soda na kuna je, mkitumia mchanga kuna athari inayoweza
Ya, mchanga haiwezi mea sababu unajua mchanga ni itakuwa matope na itakauka haraka ile unyevu, unaona? Sasa tunatumianga soda sababu inaweza keep hiyo unyevu for longer, kwa muda mrefu kiasi.
angalau leo hii nimejua makoti. Sawa. Naam, tunakushukuru sana kwa kuweza kututembeza na kutukaribisha vyema hapa hivi katika bustani hii yako ndogo. Na tukiweza kumalizia, ni jambo lipi ambalo linaweza kuhimiza kila mmoja ama haswa vijana wasiweze kusema hamna kazi?
Kila kitu ningeweza kuambia vijana, kazi ni kazi, wasidharau kazi. Wakikimbilia kila mmoja akimaliza shule anataka aende ofisi. Mungu amekupea mikono, kupea macho, miguu, ile kazi iko karibu, fanya na itakupatia mapato yako ya siku. Usiwe mkichagua kazi.
Asante sana. Imekuwa jambo jema kufanya kazi kuangazia.
Kazi ni kazi, na ili kufanikiwa kimaisha, mtu hahitaji elimu ya darasani, bali awe na bidii na subra ya kufanya kazi katika jambo analotamani kulifikia. Ni maneno yake Bi Lidiah ambaye anatufungia jamvi letu la Gwiji wa Wiki. Ama kweli mafanikio yanayotokana na mawazo au wazo la mafanikio. Fursa za mafanikio zina gharama yake. Huna gharama ya muda au ya pesa, Na kama hauna wakati wa kulipia hizo pesa, basi fursa zitakupita.
Na basi ni shukran kwa wote mliweza kufanikisha makala haya ya Gwiji wa Wiki. Ungana nami katika makala haya wiki ijayo. Kwa nami Makori Barnabas. Inshallah.